Tunakushukuru sana mtazamaji kwa kuendelea kuwa nasi katika kipindi cha Tuongee Asubuhi, na tumekuwa na mambo mengi tu kuanzia hapo saa 1 kamili tumekupitisha kwenye yaliyojiri ndani ya habari, tukufahamisha leo dunia imeamkaje, na pia tumekupitisha kwenye magazeti, tumesoma ujumbe wako mfupi na tukapata mapumziko walau kwa ufupi. Mwanza mvua inanyesha pia, hii ni baraka nyingine. Jana ilinyesha, lakini cha kushangaza ni kwamba jana nilivyotoka hapa ofisini kuna maeneo mengine mvua haikunyesha, lakini hapa ilinyesha maeneo ya Ilemela.
Mwanza ni kubwa kwa sababu unaweza ukatoka hata pale mjini Posta ukiwa unaelekea pengine labda Malimbe, ukakuta Posta imenyesha mvua kwelikweli, alafu Malimbe mvua haijanyesha.
Ndio.
Huo ndio ukubwa wa Mwanza.
Sawa, lakini ya kwa hiyo tunashukuru baraka, mvua imenyesha na mpaka sasa hivi inaendelea kunyesha huku Mwanza. Sijajua maeneo mbalimbali, lakini kuna mtu aliniambia pia kule mkoani Mara kuna maeneo jana mvua imenyesha, na kule pia maeneo ya Manyara kule mvua imenyesha.
Sasa tuanzishe kile kilimo kidogo pale, vimboga mboga, vimchicha, vimaboga pale.
Yeah. Ni jambo jema, jambo jema.
BJ, una kaplot pale kwako mchicha.
Sawa, nitafanya hivyo. Nitajitahidi sana. Sawa, mtazamaji, sasa ni mjadala wetu mkuu, bado upo nami Bernard James BJ pamoja na Lilian Ruguga, na sasa ni mjadala wetu mkuu, tumejikita kwenye nini?
Kwenye masuala ya usalama kuelekea uchaguzi mkuu. Na kama ambavyo tulikwambia, hatutakwambia, tulimwambia mtazamaji kwamba hatutakwambia tutakuwa na nani, lakini tuko na Mheshimiwa mkuu wa wilaya wa Nyamagana Amina Makilagi. Tunaye hapa kwenye mjadala wetu mkuu kwa siku hii ya leo. Tumebahatika kuwa naye, kwa hiyo tutazungumza kuhusiana na hali ya usalama, lakini kuhakikisha mpiga kura ama mwananchi aliyepo katika wilaya ya Nyamagana na Mwanza kiujumla anapata nafasi na anakuwa anatimiza haki yake ya msingi bila wasiwasi wowote siku ya tarehe 29 kwenye zoezi la kupiga kura.
Sawa. Naam, karibu sana mama kwenye kipindi.
Asante sana ndugu mtangazaji.
Naam, mama yetu karibu sana kwenye kipindi, na sasa wasani wako.
Ndiyo.
Pengine tujue kwanza, Nyamagana ipo salama?
Kabisa kabisa, na kabla sijasema ni iko salama, na kabla sijajibu swali lako, naomba kwanza niungane nawe, niungane na Wananyamagana, niungane na Watanzania kumshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu mweza wa yote aliyetuamsha salama, akatupa uhai na tukaweza hata kutembelea chombo chetu hiki muhimu Star TV, ambayo kwa kweli inasikika kwenye upande wa mkoa wetu wa Mwanza, kanda ya Ziwa na Tanzania nzima.
Ndio. Ndio, karibu. Sahihi kabisa. Ndio. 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 Tunashukuru sana.
Chombo ambacho kwa kweli ni kimbilio la wengi, chombo ambacho usikivu wake, uono wake, namna ambavyo watu wanakifuatilia, kinafuatiliwa na wengi. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa sababu bila yeye tusingeweza.
Tunashukuru sana. Ndio, tunashukuru sana.
Kwa hiyo nikienda moja kwa moja kwenye swali lako, naomba tu nijibu kwa moja kwa moja kwamba hali ya usalama Nyamagana ni shwari.
Ndio.
Hakuna tishio lolote la kiusalama kabla hata baada ya hizi shughuli za kampeni, na hata sasa tuko kwenye kipindi cha kampeni,
Ndio.
Ndio.
na hata tunapojiandaa kuelekea uchaguzi, Nyamagana ni shwari. Na kwa kweli kupitia chombo hiki nitumie fursa ya kuwashukuru sana wananchi wa Nyamagana kwa muda mrefu, kwa kipindi chote kabla ya wakati wa masuala ya uchaguzi, na hata sasa wakati tunaendelea na kampeni, na hata wanapojiandaa kwenda kwenye uchaguzi, kwa kweli hakuna tishio lolote la kiusalama.
Ndio.
Kwa hiyo hali ni shwari.
Sawa, na mama, pengine unafikiri labda hali hii shwari na sisi tunatembea vizuri, tunafanya shughuli zetu vizuri, hali hii pengine imetokana na nini hasa? Karibu.
Kwa kweli imetokana na msingi wenyewe wa taifa letu, kwa sababu kila taifa linakuwa na misingi yake.
Ndio. Ndio.
Sisi msingi wetu ambao tumeukulia, tumeuishi, ambao ni urithi tuliupata toka enzi za baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, akaja Mzee Mwinyi, akaja Mzee Mkapa, akaja Mzee Kikwete, akaja Mzee Magufuli, na sasa tuna Mama Dr.
Ndio.
Samia Suluhu Hassan.
Ndio.
Sisi wa Tanzania tumekuwa ni watu ambao ni watu wa kuishi kwa amani na usalama. Na sasa msingi wenyewe kweli umetufanya tuishi kwa amani, kwa sababu tunaishi bila kubaguana kwa dini zetu,
Ni kweli.
Ndio.
tunaishi bila kubaguana kwa rangi zetu,
Ndio.
Ndio.
tunaishi bila kubaguana kwa vyama vyetu vya siasa. Katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imempa uhuru Mtanzania kufanya shughuli zake ili mradi avunje sheria. Hata hapa leo tumekutana Star TV, hatuulizani ni wewe kabila gani.
Ndio, ndio.
Tukifika hapo wote ni ndugu.
Ndio.
Kwa hiyo misingi ya usalama wa taifa letu ilitengenezwa na imetengenezwa kwa muda mrefu, na serikali na nchi yetu imetumia gharama kubwa. Kwa hiyo ndio maana unaposema kwa nini panakuwa na usalama, ni kwa sababu misingi yetu tangu muda mrefu imetengenezwa na kuna mwendelezo.
Ndio.
Na ndio maana kuna mamlaka, utaona kuna uongozi wa serikali ya mtaa kule, kuna uongozi wa serikali ya kata, kuna uongozi wa tarafa, kuna uongozi ambao ndio mimi sasa hapa mkuu wa wilaya,
Ndio. Ndio.
Ndio.
mimi na kamati yangu ya usalama. Jukumu letu kubwa Pamoja na majukumu tulionao, kipaumbele chetu ni kuhakikisha tunaimarisha usalama katika wilaya yetu.
Sasa hivi tupo kwenye kipindi cha kampeni.
Ndiyo.
Na nafahamu kabisa katika wilaya Nyamagana wapo wagombea mbalimbali, vyama mbalimbali wanaendeleza katika kunadi sera zao. Hali ikoje?
Kwa kweli kwanza niombe kabla sijajibu ni mimi niwashukuru sana viongozi wa vyama vya siasa na vyama vya siasa vyote kwa ujumla.
Ndio.
Ndio.
Katika wilaya yetu sisi, hata ukianza tu nisizungumzie uchaguzi wa sasa hivi, hata uchaguzi uliopita wa serikali za mitaa, vyama vyote 19 vilivyosajiliwa kwa mujibu wa sheria hapa Nyamagana viligombea.
Ndio.
Ndio.
Na uchaguzi wa serikali za mitaa ulikwenda vizuri. Na kipindi hiki pia katika vyama vyote vilivyosajiliwa kwa upande wa ubunge peke yake tuna vyama 16.
Ndio.
Mwingine alichukua bahati mbaya kurudisha lakini alichelewa. Lakini vyama vyote vilivyosajiliwa vipo, wamegombea nafasi za udiwani, wamegombea nafasi za ubunge. Na niwashukuru kwa sababu wanafuata taratibu wanazoelekezwa na tume tangu wakati wa mchakato wa kuchukua fomu. Sasa hivi tuko kwenye hatua ya kampeni. Sijapokea malalamiko yoyote. Kila chama cha siasa ambacho kinatekeleza takwa la sheria, takwa la kanuni ya Tume Huru ya Uchaguzi kufanya mikutano yake ya kuomba kura kwa wananchi, wanaendelea vizuri. Nimekuwa navifuatilia na kwenda na tizama hali ikoje. Sijai kupokea malalamiko ya chama chochote kwamba pengine kimekwenda kwa wananchi kimewakosa au kimekwenda kwa wananchi kimekutana na rabsha pale na pale. Kwa hiyo hata mimi mwenyewe kupitia vyombo vyangu vya usalama tunahakikisha kila chama cha siasa kinachokwenda kufanya mikutano yake ya kampeni kinapata. Na sio tu vya ngazi ya wilaya kwa maana ya madiwani na wabunge, hata wagombea urais. Na nyie Star TV nadhani ni mashahidi, mmekuwa mkiona. Na hata wananchi kule wanaona, utaona leo wako Igoma chama fulani mgombea urais amekuja, chama fulani wako leo Buhongwa, chama fulani wako mjini kati. Hata juzi tu walikuwa na chama ACT walikuwa hapa. Kwa hiyo kwa kweli kampeni zinaendelea vizuri mpaka sasa. Kila chama kinaendelea kujieleza kwa wananchi. Na nitumie fursa hii kwa kweli kuwapongeza kwa namna ambavyo wanaendesha kampeni zao za kistaarabu, kampeni ambazo kila chama kinaeleza sera zake, kampeni ambazo kwa kweli mpaka hapa ninavyoongea sijapokea hata malalamiko ya chama chochote ambacho labda wamefanya kejeli kwa chama kingine.
Ndio.
Kila chama kinanadi sera zake. Na ninashukuru sana hata wananchi namna wanavyojitokeza. Na mimi tangu mwanzo kabisa, hata kabla ratiba haijaanza, nilikaa na vyama vya siasa, nilikaa na makundi mbalimbali, nikawataarifu kwamba uchaguzi unakuja, na kwa kuwa uchaguzi unakuja ni haki ya kila Mtanzania kushiriki uchaguzi.
Ndio.
Kwa hiyo hiki kinachoendelea kwa kweli wanatekeleza takwa la katiba ambayo limempa kila fursa Mtanzania kushiriki uchaguzi tena kwa amani na usalama.
Maanake nitaka kuuliza pia hilo kwamba tulizoea wakati fulani kulikuwa kuna mpaka zikabatizwa kwamba siasa za maji taka. Maanake unakuta wanasiasa, bahati nzuri mama mnaye pia anafahamu sana mambo ya siasa. Unakuta mwanasiasa huyu anamtukana huyu, anamdhalilisha huyu, vikundi vya vijana wanafukuzana huku na huku, yani kila saa ni kukimbizana tu.
Ndio.
Lakini tunashukuru kuona kwamba kwa kweli kwenye uchaguzi kipindi hiki hayo mambo hayapo.
Ndio.
Sasa mama, unafikiri ni kwa sababu wanasiasa wameelewa haya ambayo nyie kama viongozi wenye mamlaka mmewaeleza, au ni kwa sababu labda zile tunu za taifa wanazingatia, au ni kwa sababu ya umuhimu pia uchaguzi? Karibu.
Kikubwa hapa nadhani pia wanazingatia hizo tunu za taifa, kwamba kampeni si vyama vya siasa si uadui,
Ndio.
Ndio.
na kila chama kwa mujibu wa malengo ya kila chama ni kushika dola.
Ndio.
Kwa hiyo ukawa unaitafuta dola huko unatukana, maana unaowatukana ndio hao wapiga kura.
Ndio.
Kwa hiyo mimi nadhani ni ile tu pia hata vyama vya siasa sasa kuanza kuelewa, kwa sababu ninaona serikali, naona Tume Huru ya Uchaguzi imefanya, hasa Tume ya Uchaguzi katika
Ndio.
Ndio.
kipindi hiki imefanya jitihada kubwa sana, mafunzo ya mara kwa mara, vikao vya mara kwa mara, kuanzia ngazi ya taifa, ngazi ya mkoa, ngazi ya wilaya, ngazi ya mpaka ngazi ya mwanzo kabisa. Na nimeona kwa muda mrefu wamekuwa wakikaa na vyama vya siasa kila wakati kuambia wanatakiwa waendeje, lakini vile vile hata ukomavu wa vyama vyenyewe vya siasa kuelewa kwamba masuala ya kutukana watu, masuala ya kueleza kufanya uchochezi si hoja za wananchi. Wananchi wanachotaka kujua tu, wewe utakapochaguliwa, wana changamoto ya maji, sera ya chama chako, ilani ya chama chako imeelekeza nini?
Ndio.
Wananchi wanataka kusikia shida yao ni barabara. Wewe na chama chako umejipanga vipi? Kwa hiyo kusema ukweli, kadi wanavyokwenda huko kwenye maeneo, wanapoeleza sera, wananchi wenyewe wanapima. Kwa hiyo mimi naona ni ukomavu uliopo, lakini pia vyama sasa vimekuwa na ukomavu wa kuzingatia sheria na taratibu, kwa sababu tume, Bunge letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ilitunga kabisa sheria ya vyama vya siasa, na Tume Huru ya Uchaguzi imeandaa kanuni za namna ambavyo kila chama cha siasa kiende na kila chama kimepewa ile kanuni. Kwa mimi naona kwa wilaya Nyamagana vyama vya siasa vinauelewa na wanaitafasiri ile kanuni vizuri, na ndio maana mpaka sasa hamjaona hizo kejeli, hamjaona vyama vyenye matusi, hamjaona hata hizo vurugu na hizo rabsha, kwa sababu pia wanajua kwamba hata sheria ya uchaguzi, hata mtu akichana bango ni kosa kubwa.
Ndio.
Akimkejeli mwenzake kwa mujibu wa sheria ya Tume Huru ya Uchaguzi ni kosa kubwa. Kwa hiyo mimi nadhani ni vyama vimeelimika na Tume Huru ya Uchaguzi imefanya kazi yake ya kuelimisha vyama vya siasa na viongozi wake, na hata wagombea waliochaguliwa, walioteuliwa, bila shaka walikalishwa na wakaelekezwa namna ya kuenenda katika kipindi chote cha kampeni, na ndio maana tuko shwari.
Sawa. Tunafahamu ya kwamba zimebakia siku 7 kuelekea kufanyika zoezi zima la uchaguzi siku ya OKTOBA 29. Wananchi kwa kiasi kikubwa ndo wamekuwa watu ambao wanaenda kusikiliza sera, lakini kwa namna moja ama nyingine wamekuwa wakitoa ushirikiano katika masuala ya usalama. Pengine katika kipindi hiki mwananchi anatakiwa kufanya nini?
Sawa kabisa. Kwa kweli katika kipindi hiki cha siku 7 zilizobaki, mimi naweza kusema kwamba ni kipindi ambacho ni cha lala salama.
Ndio.
Ni kipindi ambacho sasa kinakwenda kuwapa fursa Watanzania kutimiza takwa la katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mwaka 77.
Ndio.
Ndio.
Kwa kama zimebakia siku chache ili Watanzania na hasa wa wilaya yangu ya Nyamagana kwenda kutimiza takwa la katiba ambalo limempa haki kila Mtanzania mwenye umri wa miaka 18 na kuendelea kuwa na uhuru wa kwenda kuchagua kiongozi anayemtaka, kuwa na fursa ya kwenda yeye mwenyewe kuchaguliwa kwa wale ambao ni wagombea. Mimi nadhani hizo siku 7 zilizobakia ni kila Mtanzania sasa kujitambua wajibu wake na kutambua hiyo haki yake ya msingi aliyopewa na katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo katika siku zilizobakia hizi, ambacho mimi naweza kusema kwa wananchi wa Nyamagana, wazitumie vizuri. Wazitumie vizuri katika sasa kufuatilia, maana vyama vya siasa bado vinaendelea na kampeni mpaka itakapofungwa tarehe 28, kufuatilia na kwenda kwenye ile mikutano ya hadhara kusikiliza.
Ndio.
Lakini sasa hivi kwa siku zilizobaki, sasa hivi ni elimu ya kupiga kura, kwa sababu kampeni zimeshafanyika, watu wameshawajua wagombea, wananchi mpaka sasa kwa hii miezi miwili wameshaelewa chama gani ambacho wanakiona pengine kina sera nzuri na kina ilani nzuri. Wameshaamua wananchi. Bahati nzuri wa Tanzania huwa ni waelewa, na hasa wa wilaya ya Nyamagana. Kwa hiyo wameshaelewa kwamba kila chama kimejielekeza. Ni kwa hiyo katika siku zilizobakia ni kuanza kujua sasa mgombea yule ambaye yeye anataka kwenda kumchagua katika ile karatasi ya mfano wa kupigia kura yuko wapi, si ndio? Kwa hiyo kikubwa sasa ni elimu, elimu ya kujua upigaji wa kura wenyewe, kwa sababu pia wasipojua namna hata ya kupiga kura, mtu anaweza kwenda kupiga kura na akaharibu kura yake.
Ndio.
Ndio.
Kwa hiyo hasa ambacho sasa hivi katika siku 7 zilizopo, ambacho hata na mimi ningewasihi viongozi wa vyama vya siasa waendelee kutoa elimu kwa wananchi wetu ili waweze kujua anapoenda kuchagua ni vipi apige kura yake, ili wasiende kwenye kura afu baadaye kura yake ikaharibika. Lakini katika siku 7 hizi zilizobakia, wananchi sasa wajue kwamba uchaguzi ni tarehe 29 mwezi wa 10 mwaka 2029. Maana akisema tarehe 29 mgeni anaweza kafikiri labda ni mwezi ujao
Mwezi wa 11.
Ni mwezi au tuseme ni wiki ijayo tu,
au mwezi wa 11 au Disemba au tuseme ni kesho tu, wiki ijayo itakuwa ni siku ya juma ngapi?
Ndio.
Wote tunajua
Jumatano.
Jumatano.
Jumatano. Na bahati njema serikali, Mheshimiwa Rais alishatoa ruksa kwamba siku ya itakuwa ni siku ya kazi. Maana ya kutoa kwamba sio siku ya kazi ni kuweka ule uzito, kumpa haki kila Mtanzania kushiriki uchaguzi bila kuwa na kikwazo. Maana huko nyuma mtakumbuka tulikuwa tunapiga uchaguzi siku ya ibada.
Ndio.
Kwa hiyo unakuta siku ya Jumapili baadaye tukwenda kwenye ibada wanakwenda kupiga kura.
Ndio.
Mheshimiwa Rais wetu mwenye maono pamoja na tume yetu huru ya uchaguzi wakaitazama hivi tunavyoona tayari ratiba imeshapangwa na imeondolewa kwamba sio siku ya kazi, kwa hiyo itakuwa ni kazi moja ya kwenda kupiga kura. Kwa hiyo mimi hapa ninachokiona kwa wananchi katika siku 7 zilizobakia ni kuanza kujipanga vizuri. Walio safarini, unakuta mwingine amejiandikishia hapa Mwanza, hayuko Mwanza, mwingine yuko bize na biashara, maana ni jiji la kibiashara pia.
Ndio, ndio.
Ndio.
Bana, juzi nilikuwa napita humo mitaani, wakati mwingine nasali, mama vile tarehe ngapi? Kwa mtu anaweza asijue kwamba tarehe 29 ndio siku ya kupiga kura, maana ile jiji la heka heka.
Ubize mwingi.
Kwa hiyo bila mtu kujua kwamba siku 7 zimekaribia na tarehe 29 ndio siku ya kupiga kura, na ni lazima kila Mtanzania atoke akatimize haki yake ya msingi na umuhimu wenyewe wa kuenda kuchagua kiongozi, kila mtu akaanza kujua.
Mm.
Nadhani katika siku zilizobakia ndio kazi ya kwenda nayo. Lakini pia katika siku 7 zilizobakia, ndio maana na mimi leo hapa nimekuja
Ndio.
Ndio.
kuondolea hofu wananchi.
Kwa sababu wakati kampeni zinaendelea, viongozi vyama vya siasa na wagombea wanawahamasisha wananchi watoke.
Ndio.
Lakini anaweza akatokea mtu mmoja tu, na nyewe mko hapa, mko kisiwani, baadhi yao wanasema hapata kuwa na uchaguzi, kutakuwa na maandamano.
Ndio, ndio, ndio.
Sasa mimi nimekuja hapa mkuu wa wilaya Nyamagana kwa taarifu wananchi wangu wa Nyamagana kwamba tarehe 29 Oktoba siku ya Jumatano takuwa wananchi waende wakapige kura.
Ndio.
Tarehe 29 Oktoba itakuwa imeshafika, wakapige kura. Waende kupiga kura bila kuhofia kitu chochote. Hapata kuwa na tatizo, hakuna changamoto yoyote, hakuna tishio yote la kiusalama. Hapa leo mimi naizungumza ndio mwenyekiti wa kamati ya usalama.
Ndio.
Si adui aliyejificha wala wawazi ambaye atahatarisha usalama siku ile ambayo tunakwenda kupiga kura. Kwa hiyo nimeona leo nije kwenye chombo hiki kikubwa ambacho kinasikika na kinaonekana karibu dunia nzima, kusema kweli, kinafanya kazi nzuri, na hasa ukanda wetu wa Ziwa Victoria na wilaya yetu ya Nyamagana, kuja kuwaelimisha wananchi wetu kwamba watoke wakapige kura na wasihofie kitu chochote, hali ya usalama itakuwa ni shwari.
Ndio, ni kweli. Tunashukuru. Ndio.
Niko hapa mwenyekiti wa kamati ya usalama, jukumu langu kubwa ni kuhakikisha usalama wa wilaya yetu unaimarika na kuhakikisha kila raia aliyejiandikisha kwenda kupiga kura anapiga kura kwa amani na anarudi nyumbani kwa amani, na matokeo yanapotoka yanatangazwa kwa amani, na hata watakao kuwa wakisherehekea ushindi wao washerehekee kwa amani. Kwa hiyo hata wasiwe na wasiwasi na wasiogope chochote. Tumejiandaa vizuri kabisa kuhakikisha tunaimarisha usalama kila pahali, na naomba wasiogope, hata wakikutana na wale tuliowapanga kwa ajili ya kulinda usalama wao wasiwaogope. Lengo ni kuhakikisha tunafanya uchaguzi kwa amani. Kwenye swala la amani kwetu sisi ni kipaumbele namba moja.
Ndio, ndio.
Hatuwezi kuruhusu watu wachache wenye nia ovu. Sheria na katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imetoa haki kwa Watanzania kupiga kura, alafu atokee mtu mmoja kwamba siku hiyo hapatakuwa na uchaguzi, badala yake patakuwa na maandamano. Mimi ninachojua kwa wananchi wa Nyamagana huwa ni waelewa. Huwa wakati mwingine akili za kuambia wanachanganya na za kwao, kwa sababu wanajua kwamba hapa tunachofanya sisi ni takwa la katiba na tunatafuta kiongozi atakayetuongoza kwa kipindi cha miaka 5. Kwa sababu akitokea mtu akamkataza mtu kwenda kupiga kura, maana yake sasa huyu wakamchagulia kiongozi wake. Tunapokwenda kupiga kura kwa wingi wananchi, faida zake ni nyingi, kwa sababu kiongozi anakuwa amewekwa madarakani na wananchi wenyewe. Na akishawekwa madarakani na wananchi wenyewe, zile changamoto, ile ilani walioinadi ni rahisi kuitekeleza. Nadhani waandishi mlikuwepo hata juzi wakati amekuja Mheshimiwa Rais.
Ndio.
Uliona akiwaambia wananchi wa Nyamagana kwamba ninatambua napokuja kuomba kura kuna changamoto ya barabara. Maana yake akichaguliwa tena, si tuna kazi naye, si ndio? Tuna deni naye la kumwomba Mheshimiwa Rais tusaidie katika barabara hizi za Nyamagana ziweze kutengenezwa. Tunajaribu kuelezea kwa maana ya chama ambacho na mimi ni mwanachama wake, lakini vyama vingi vimepita vikinadi sera zao. Kwa hiyo wananchi watachagua, wataona tunakwendaje katika kipindi hiki kwa kuchagua kiongozi wanayemuona ana sera, ana ilani nzuri inayotekelezeka kwa manufaa ya Tanzania ili kutengeneza mnyororo wa maendeleo katika wilaya yetu. Nadhani wote ni mashahidi, wilaya Nyamagana katika hii awamu ya tano ya Dr. Samia Suluhu Hassan, mambo mengi yamefanyika. Fedha peke yake zaidi ya bilioni 500 ziko hapa za miradi mbalimbali. Kwa hiyo nadhani wananchi watahitaji kuweka mwendelezo wa maendeleo katika wilaya yetu. Watataka vurugu katika wilaya Nyamagana.
Sawa, kumradhi, utanani, haina shida.
Mheshimiwa,
Asante sana Mheshimiwa Amina Makilagi. Mtazamaji, tupo na Mheshimiwa Amina Makilagi, ni mkuu wa wilaya Nyamagana, na kimsingi tunajadili kuhusiana na swala ya amani pamoja na usalama kuelekea uchaguzi mkuu, na tunakumbusha tu kwamba Oktoba 29 juma lijalo, jiandae kwenda kupiga kura kuweza kumchagua kiongozi ambaye unamtaka. Unaweza pia kushiriki katika kipindi chetu hiki cha TUONGEE Asubuhi. Namba yetu ipo hapo chini, Jovin ataiweka ili kuweza kushiriki nasi vizuri kabisa katika kipindi. Na nikupe nafasi sasa.
Mheshimiwa, umezungumza wakati unatoa maelezo kuhusiana na hali ya usalama kwamba kwenu amani ni namba moja. Labda kwa nini mtazamaji lakini pia mwananchi wa Nyamagana, mwananchi wa Mwanza, Mtanzania anatakiwa kufahamu kwamba amani ni swala la kwanza kabisa?
Ni swala la kwanza kwa sababu bila amani hakuna chochote.
Ndio.
Bila amani hakuna biashara, bila amani hakuna atakayefanya kazi, bila amani hakuna atakayelima, bila amani hakuna atakayekuwa na furaha katika familia yake. Kwa hiyo ndio maana tunasema sisi amani ni kipaumbele, kwa sababu tumejifunza kwenye baadhi ya watu wasiokuwa na amani. Tanzania imekuwa nchi ambayo kila wakati tunawapokea watu Ambao nchi zao zimesambaratika kwa kukosa amani. Tumeona baadhi ya mataifa nchi zao zimeharibika kwa kukosa amani. Tumeona wakimbizi na sio mbali wanakuja hata kwetu hapa kwa nchi zao kukosa amani, na baadhi ya mataifa tunaona yanasambaratishwa na uchaguzi. Kwa hiyo ndio maana tunasema kwetu sisi Tanzania, hii tunu tulioipata ya kuwa na amani kwa muda mrefu ambayo imejengwa kwa gharama kubwa na Watanzania wenyewe, ndio maana tunasema sisi kwa upande wetu serikali tuna jukumu la kuhakikisha amani inadumu, kwa sababu ni kitu ambacho tumekirithi kutoka kwa viongozi wetu, tukianzia kwa baba wa taifa na hao viongozi wengine waliofuatia, na sasa tuna Dr. Samia Suluhu Hassan, sisi tuna dhamana. Na ndio maana utaona hata wanaosema tutakinukisha, damu itamwagika, sio kitaeleweka, hawana cha kupoteza. Lakini sisi serikali ndio tulipewa dhima na Wanatanzania kuhakikisha tunaimarisha amani. Kwa hiyo ndio maana sisi ikitokea chochote hapa, hata mtu akajiumiza kidole, ni serikali inaulizwa. Lakini wanaozungumza hawana cha kupoteza. Kwa hiyo ndio maana sisi kwetu sisi na hata chama chenyewe ambacho ndio tunachokitumikia sisi wengine kiliundwa dola mwaka 2020 na sisi wengine tukawa hapa ndio viongozi. Jukumu tuliokabidhiwa na hicho chama tawala pia sisi ni kuhakikisha tunaimarisha amani na usalama. Kwa sababu mengine yote bila amani hakuna maendeleo, hakuna chochote kitakachotokea. Tutakuwa tumeiharibu nchi yetu kwa mikono yetu wenyewe, jambo ambalo kwa kweli hatuko tayari kuona inatokea.
Sawa, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, nitamani pia kujua, pengine inawezekana pia mtu mwingine akawa anajiuliza kwamba hivi nishiriki uchaguzi so what, yani nikipiga kura nini kitatokea, ni kuna faida gani? Kwa hiyo kwa vile ni kiongozi mkubwa katika serikali, tufahamishe pengine kuna manufaa gani ya Mtanzania kuamka siku hiyo ambaye ana sifa lakini akaenda kupiga kura, kuna faida gani ambazo anazipata? Karibu.
Faida ya kwanza ni mwenyewe kupata hiyo haki, kwa sababu hata kuipata hiyo haki ya kupiga kura sio jambo dogo.
Ndio.
Kwa sababu kuna baadhi taifa, hata hii Tanzania unaiona huko nyuma walikuwa watu wapigi kura. Tena ilifika mara hata wanawake walikuwa wapigi.
Ndio.
Wanawake walikuwa ni wakubaki nyumbani, wanaopiga wakati mwingine ni wanaume. Na kuna baadhi ya mataifa huko duniani yalikuwa yapigi kura. Kwa hiyo sisi katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imetupa haki kila Mtanzania. Kwa hiyo faida ya kwanza ni ile kutimiza haki ya kila Mtanzania.
Ndio.
Kwamba mimi ni Mtanzania, sheria ya uchaguzi, sheria yetu ya nchi yetu, katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inampa uhuru wa kila Mtanzania kumchagua kiongozi anayemtaka.
Ndio.
Kwamba si nchi ya kidikteta, kwamba watu watajifungia wawili watatu wachaguane huko. Ni wewe mwananchi, nenda kachague kiongozi wako.
Ndio.
Maana yake akishamchagua kiongozi wake anadhamana naye, anamuhusu. Amechagua diwani wake wa kata, ni kiongozi wake, na kazi ya kiongozi ni kuonyesha njia. Kuna changamoto pale, kiongozi aulizwe, si nilimchagua?
Ndio.
Ndio.
Kuna shida ya wananchi ya maendeleo, ni kiongozi wangu nilimchagua. Akifanya vizuri tunampongeza, akikosea tunamkosoa, kwamba we kiongozi unapotupeleka sio, na ni huru, na tukamhoji popote, tukamuuliza popote.
Ndio.
Na ndio maana utaona hata kila baada ya miaka 5 wananchi wanarudi tena viongozi kwa wananchi. Kwa hiyo wananchi pia wanapima kiongozi yupi tumekuwa naye vizuri, kiongozi wetu hatukuwa naye vizuri, wanamwacha. Kwa hiyo haki ya kila Mtanzania kwenda kushiriki kura ndio nayo sukuma ule utashi wa kila mtu kwenda kupiga kura yake, kwa sababu ni haki yake. Lakini vile vile kiongozi anayechaguliwa na watu, hata yeye hawezi kuwa na kiburi pia.
Ndio.
Lakini hata yeye hawezi kuwa ni mtu ambaye hafanyi kazi, kwa sababu anajua yeye pale alipokaa wananchi ndio wamemweka. Badala yake asipofanya kazi vizuri, wananchi wanadhamana naye, wanaweza wakamuuliza, wanaweza wakamhoji na wanaweza wakamkataa kwamba kiongozi huyu atendi haki. Lakini wananchi wanapomchagua kiongozi, tunapokuwa na uongozi, kuwa na mfumo wa uongozi kuanzia ngazi ya mtaa mpaka tunakuwa na mnyororo wa uongozi, kwamba tunatengeneza mnyororo wa uongozi.
Ndio.
Maana yake mwananchi hapa, ndugu mtangazaji, huwezi kunyanyuka tu ukasema unakwenda kwenye baraza la madiwani. Na tuwezi kunyanyuka wananchi wote tukaenda kwenye baraza la madiwani kueleza shida zetu.
Ndio.
Yeye huyo kiongozi tuliyemchagua ndio tunayemtuma, nenda baraza la madiwani ukaeleze mtaa wetu sisi tuna changamoto ya shule.
Ndio. Na wewe mbunge nenda kaeleze kwa bungeni.
Wewe mbunge toka hapa kwa niaba yetu sisi, nenda bungeni utupelekee kwa sauti yetu.
Tunakuona. Msemee.
Mheshimiwa Rais, wewe ndio kiongozi wetu wa nchi, sasa wewe ndio umebeba dhima ya taifa letu la Tanzania. Yule kiongozi ni mwakilishi wetu.
Ndio.
Kwa hiyo umuhimu wa kwenda kumchagua kiongozi, tunachagua kwa sababu yule tunamweka sisi, ni dhamana tumempa, awe ndio sauti yetu, awe ndio spika yetu, awe ndio macho, awe ndio jicho, awe ndio sikio. Yeye ndiye apaze sauti juu ya maendeleo yetu. Yeye ndiye apaze sauti juu ya shida zetu. Maana hatuwezi kwenda wote tunanyanyuka kata nzima au wilaya nzima tunakwenda baraza, tunamchagua mmoja kwa niaba yetu anayetangulia mbele na sisi tunamsaidia kuhakikisha Tunafikia yale tuliyohitaji kwa mujibu wa zile ilani za chama ambacho kitakuwa kimechaguliwa.
Asante sana. Mkuu wa wilaya, nitamani pia mtazamaji afahamu ni vitu gani ambavyo pengine tukiviona labda sasa au mwananchi akiviona wakati tukielekea kwenye uchaguzi labda anatakiwa viripoti kwa mamlaka kwamba bwana, kuna kiashiria fulani kinachokiona hapa inawezekana kikasababisha uvunjifu wa amani, au labda siku hiyo ya uchaguzi labda hiki na hiki na hiki kifanyika, inawezekana ikawa ni uvunjifu wa amani. Pengine ungeufahamisha pia umma kuhusiana na hivyo. Karibu.
Viashiria ambavyo vinaweza vikasababisha uvunjifu wa amani, hata sasa hivi tunavyoendelea na kampeni, mkutano unaendelea, mtu anajitokeza anataka kufanya vurugu pale.
Ndio.
Hivyo ni viashiria vibaya, na ikitokea kitu cha namna hiyo, mtu yote anafanya vurugu, ni haraka sana aripotiwe ili mkondo wa sheria uchukue nafasi yake. Lakini vitu vingine ambavyo vinaweza vikaashiria kufanya vurugu ni uchochezi.
Ndio.
Uchochezi na kutoa kauli ambazo zinaweza zikawapotosha wananchi. Na kauli zenyewe miongoni mwao ni hizi hapa. Sisi sasa hivi tuko kwenye uchaguzi, ratiba ilishatoka na tume, vyama vya siasa vimeshajaza fomu zao, wako kwenye kampeni, tumebakiza siku 7 kwenda uchaguzi. Mtu anasimama anasema uchaguzi hautakuwepo. Alafu anazungumza huko aliko, pengine anapenyeza mpaka huko kwenye ngazi ya jamii. Alafu na kwenye jamii pengine anakuwepo na mtu ambaye anapotosha wananchi kwamba siku hiyo haitakuwa siku ya uchaguzi. Mtu wa namna hiyo ndiye anaweza kuleta viashiria vya uvunjifu wa amani, kwa sababu kwanza anapingana na katiba, lakini vile vile anapeleka ujumbe ambao sio wa kweli. Kwa hiyo vitu vya namna hii vikitokea kwenye baadhi ya maeneo, hata miezi mitatu iliyopita, sio kwangu hapa, nilisikia wilaya moja mtu alikuwa anapita anaandika kwenye maeneo tarehe 29 hapata kuwa na uchaguzi. Sasa mtu wa namna hiyo akipatikana, ndio viashiria vyenyewe vya kutaka kuleta vurugu katika eneo letu. Lakini vile vile mambo mengine ambayo yanaweza kuleta vurugu ni mtu badala ya kwenda kwenye kituo alichojiandikisha kupiga kura, yeye anakwenda kufanya uchochezi kwenye mistari ya watu waliojipanga, au kwenda kwenye baadhi ya maeneo kuanza kuambia watu msitoke, mkitoka huko nje kuna shida. Akaanza vitu fulani ambavyo ni vya kutisha watu na kuwaogopesha watu kwenda kwenye eneo la kupiga kura. Kwa hiyo wakiona vitu vya namna hiyo na watu wengine ambao wanahamasisha wananchi wasio kwenda kupiga kura, haraka sana tuwajue na sheria ichukue mkondo wake, kwa sababu kuzuia watu kwenda kupiga kura na yenyewe ni uvunjifu, tena sio wa sheria tu, ni wa katiba pia. Maana katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imempa haki kila Mtanzania kushiriki uchaguzi.
Naam, asante sana. Na mtazamaji, ni sehemu ya kipindi chetu cha Tuongee Asubuhi. Unaweza ukatuandikia ujumbe wako mfupi na namba yetu ni 0763 74 92 86. Tupe maoni yako wakati tukielekea kwenye uchaguzi Oktoba 29, tunakwenda kupiga kura. Nitamani pia kusikia pengine wewe kama mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama wilaya ya Nyamagana, sasa mmejiandaaje sasa, yani kama kimaandalizi? Wanaweza wakatokea kina Lilian siku hiyo njiani wanazurura zurura tu wanafanya fujo zao pale na nini. Mmejiandaaje pengine katika kuhakikisha kwamba mnadhibiti vitendo vyote vya uvunjifu wa amani na watu kina sisi tunakwenda tunapiga kura na tunarudi nyumbani salama, tunasubiri matokeo?
Niseme kwa kifupi, tumejiandaa vizuri na maandalizi yetu yameshakamilika. Sisi kazi yetu ni moja tu, kuhakikisha wananchi wote wenye haki ya kwenda kupiga kura wanakwenda kupiga kura zao kwa amani na usalama, na wanarudi nyumbani kwa amani na usalama, na wanapokea matokeo na kutangaza matokeo kwa amani na usalama. Kwa hiyo tumejiandaa vizuri. Na katika maandalizi yetu naomba niweke vizuri, maana wakati mwingine wananchi wakiona hata magari tumeyapanga na wale wanaolinda usalama wao wakati mwingine wanaogopa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sisi tumejiandaa bila kuogopesha mwananchi.
Ndio.
Na tutegemei kabisa sisi kusema kuna mara tutapiga bomu. Sisi tunataka amani, na ndio maana tunatoa elimu mapema.
Ndio.
Na hata uchaguzi wa serikali za mitaa tulifanya uchaguzi wa amani kabisa. Hapakuwa na rabsha yote. Na safari tunategemea amani itawale, kwa sababu sisi kwenye wilaya yetu ya Nyamagana, kwa namna ambavyo nimepita, naongea na wafanyabiashara, naongea na wafanyakazi, naongea na wavuvi, naongea na watu wa kwenye masoko, kila pahala nazungumza nao. Kila mtu, hakuna anayetaka amani ivunjike. Jiji letu sisi ni la kibiashara, tunajua pakitokea rabsha yoyote na watu wabaya wanajipenyeza humo. Kwa hiyo hakuna mtu aliyo tayari kuona uchaguzi wetu wa Oktoba 29 unakwenda.
Ndio.
Kwa hiyo naomba niwaondoe hofu. Hata wananchi watakao kuwa wanatembea kwenye shughuli zao, imada ameshapiga kura, hatuna shida naye. Hata watakao kwenda kwenye vituo vya kupigia kura tena waende kabisa kwa wingi, hatuna shida naye. Sisi shida yetu tuliye naye ni yule mwananchi yoyote atakayethubutu kufanya vurugu siku ya uchaguzi na kuhatarisha usalama wa wananchi. Kwa hiyo hapa ninapokuja leo Star TV, naomba nitoe angalizo na nitoe rai na niwasihi kabisa wale wote waliojiandaa kufanya vurugu tarehe 29 kwenye wilaya ya Nyamagana, Kwa kweli watafute pengine.
Ndio.
Kwa namna tulivyojipanga sisi, sheria itachukua mkondo wake. Hatutaruhusu mtu mmoja avurugie wananchi wetu wa wilaya Nyamagana, awanyime fursa yao ya kikatiba kwenda kupiga kura. Kwa hiyo nitoe angalizo kabisa kwa watu wote wenye nia ovu, watu wote wanaopanga vitu vya kuhatarisha usalama. Nimeshasema tangu awali, sisi usalama kwanza, mambo mengine baadaye. Kwa hiyo nikiwa mwenyekiti wa kamati ya usalama, mimi na wajumbe wangu wa kamati ya usalama ambao tuko katika ngazi ya wilaya mpaka ngazi ya mtaa, tumeshajiandaa vizuri kuhakikisha wananchi wanakwenda kupiga kura na wanarudi nyumbani na wanapokea matokeo kwa amani na usalama. Na tunajua kuna maisha baada ya uchaguzi, maisha yaendelee. Jiji la kibiashara hili, sisi siku ya kupiga kura tu, kesho yake tunaingia kazini kuendelea na biashara yetu. Na hata siku hiyo hiyo akishapiga kura anarudi kwenye shughuli zake. Hakuna mtu duka litafungwa au nini kwa sababu kuna uchaguzi. Aende apige uchaguzi, arudi aendelee na kazi zake, maisha yaendelee kabisa kabisa. Kwa hiyo tumejiandaa vizuri na nawaondoa hofu kabisa wananchi, wasiogope chochote. Tumejiandaa vizuri kuhakikisha kila Mtanzania wa wilaya Nyamagana anapata haki yake ya msingi ya kuchagua kiongozi anayemtaka.
Mheshimiwa, mimi natamani pia uzungumzie kuhusiana na makundi maalum ambayo yanatarajia kwenda kupiga kura ili wao pia wapate hamasa ya kwenda kupiga kura.
Ndiyo. Tena makundi maalum, kuna makundi ya watu wenye ulemavu, kuna makundi ya wanawake, kuna makundi ya vijana, kuna makundi mengine ya kijamii, watu wasiojiweza na nini,
Ndio.
Wazee pia.
wazee wetu ambao kwa kweli wajawazito, wakina mama.
Wajawazito.
Mwingine, kwa namna ambavyo nimeona Tume Huru ya Uchaguzi imejipanga na imekuwa ikitoa elimu, wameandaa mazingira wezeshi na maelekezo na muda wote tume imekuwa ikieleza kwamba hata wakija kwenye foleni ya kupiga kura, kipaumbele kiwe kwa wazee. Hata ikija mtu kupiga kura, kipaumbele kiwe kwa wajawazito. Kipaumbele kuja kupiga kura kwa mama wenye watoto wanaonyonyesha. Kipaumbele cha kupiga kura ni watu wenye ulemavu. Na Tanzania, na hasa mimi nazungumzia wilaya yangu ya Nyamagana, kwa kweli wamekuwa ni waungwana.
Ndio.
Niliwafuatilia kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, ulikuwa unakuta kuna baadhi, kuna mistari zaidi ya 4. Akifika mama mjamzito wenyewe tu unakuta Watanzania wanamwambia sogea, piga kura, anarudi nyumbani. Kwa hiyo tumeweka mazingira namna, na baadhi ya vituo vya kupigia kura, Tume ya Uchaguzi naona wamejiandaa vizuri, wameweka kulingana na mazingira watu wenye ulemavu. Sio tu akutane na gorofa, akutane na ngazi kwenda kupiga kura.
Ndio.
Wameweka mazingira ambayo itamwezesha kila Mtanzania, awe ni mtu mwenye ulemavu, awe ni mzee, anakwenda kupiga kura yake. Nimeona vitu vya namna hiyo kwenye elimu waliokuwa wakitoa hapa wilayani, na mimi nilifuatilia, na wanapofanya mikutano kutoa hizo elimu nimekuwa nikifuatilia nikiona mambo yanaenda vizuri. Kwa hiyo makundi maalum, wazee wetu, tunatambua mchango wao umetutoa mbali. Hakuna mzee atatamani asiende kuchagua kiongozi wake. Mlemavu anayo haki, mtu mwenye ulemavu kama watu wengine, aende atumie fursa yake na mazingira yake ni mazuri. Wajawazito, wamama wanaonyonyesha, wote waende wapige kura, ili mradi wanazo sifa kwa mujibu wa sheria, wajitokeze kwenda kupiga kura.
Sawa, tunashukuru sana Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya. Na Lilian, pengine nisome baadhi ya ujumbe ambao wanaotufuatilia wameandika hapa.
Ndio.
Anasema Mheshimiwa Amina Makilagi, kazi njema Oktoba 29 sahihi. Sawa. Yeye ndo alivyoandika Mheshimiwa Amina Makilagi, kazi njema Oktoba 29 tunatiki, usalama kwanza, mambo mengine baadaye, kazi na utu tunasonga mbele. Anaitwa Urasa. Sawa. Anasema amani ni msingi si tu kwa wananchi, hata wanyama tuwafugao. Sawa. Nashukuru sana. Lakini pia anaitwa Nestori, anapatikana kule Tunduma. Hali iko shwari. Nashukuru sana kwa maoni yako, lakini pia nisome ujumbe wako mimi binafsi na amani. Amani tunayo. Baadhi ya viongozi, baadhi ya wanasiasa wanatudanganya sana. Sawa, amesema hivyo. Lakini anasema Justin kutoka Tabata, nimeona ujumbe wako. Naitwa Fred, nipo Ngala. Sawa, nimeona ujumbe wako. Chazi toka Mwanza, hakika unachokisema Mheshimiwa Amina Makilagi, tunatakiwa kuwapuuza hao wanaohamasisha na kupotosha umma kuwa hakuna uchaguzi. Sawa, nashukuru sana kwa ujumbe wako. Lakini sawa, amani ni jambo la muhimu sana katika nchi yetu. Umoja na mshikamano wilayani kwako kabla na baada ya uchaguzi hali ipoje? Poloje kutoka Dar es Salaam ameuliza hivyo. Ameuliza mheshimiwa hapo swali hilo.
Jibu lake naweza kumjibu, umoja na mshikamano kwetu sisi ndio na wenyewe ndio kipaumbele.
Karibu.
Ndio.
Tuko na umoja, tuko na mshikamano.
Ndio maana ukiwa huko uliko hujawahi kusikia jambo lolote linatokea Nyamagana, kwa sababu tumeshikana kati yetu sisi wenyewe kwa wenyewe viongozi, tumeshikana kati yetu sisi viongozi na wananchi, na wananchi wenyewe wameshikana wenyewe kwa wenyewe. Ndio maana utaona tuna mpaka nzengo. Tokea changamoto hata ya msiba tupo, tokea harusi tupo, kila pahala. Hii Nyamagana kwa kweli ni njema na Mwanza ni njema.
Mimi James Dionizi Swalala nampa hongera sana Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya Amina Makilagi kwa kuongelea amani katika nchi yetu ya Tanzania. Nimeona pia habari za hapo sio, naitwa Rama wa Butimba. Tunahofia usalama siku ya uchaguzi. Sasa ndio maana Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya yupo hapa na amekueleza kabisa, labda mheshimiwa urudie tena. Huyu amesema ana hofu, mwambie.
Usihofie chochote kaka Lama Butimba, hapo ulipo usiwe na mashaka.
Anaitwa Rama, anapatikana Butimba pale.
Nipo hapa mwenyekiti wa kamati ya usalama ya wilaya, na ndio maana leo nimekuja kwenye chombo hiki kikubwa cha Star TV kukuondoa hofu. Usiwe na hofu yoyote, hali ya usalama kuanzia sasa, kabla ya uchaguzi, wakati wa uchaguzi, baada ya uchaguzi itakuwa salama. Usiogope, toka na wahamasishe wenzako na wote wanaonisikiliza, twende tukapige kura kwa amani na usalama. Hakuna tishio lolote litatokea hapa. Nipo hapa mwenyekiti wenu wa kamati ya usalama, tumejiandaa vizuri.
Anasema yeye ameandika hivyo, sasa ndio alivyoandika. Amesema Makilagi ni kiongozi mzuri sana, anaongoza kwa haki sana, japokuwa hujaniambia jina lako ni nani. Sawa. Lakini anasema anaitwa Omari Lacha Shida. Sawa, sasa hapa sijaelewa ujumbe wako, lakini nashukuru.
Anaweza akaurudia tena.
Anasema unaweza kurudia. Kuna maisha baada ya uchaguzi, usalama kwanza, mambo mengine ni baadaye. Hujaniambia jina lako. Mheshimiwa, umeongea sahihi kabisa. Hiyo siku tunaamini usalama utakuwa mkubwa. Mimi Joyce kutoka Mtwara. Sawa, naomba kusoma pia ujumbe wako. Unaitwa Sudi wa Kishiri. Sawa, kuna uhusiano gani kati ya uchaguzi na uvunjifu wa amani? Ameuliza hilo swali pia.
Ameuliza hivyo.
Kuna uhusiano gani kati ya uchaguzi
Na
Na uvunjifu
na
uvunjifu wa
wa amani.
uvunjifu wa amani?
amani.
Anaitwa Sudi, anapatikana Kishiri.
Jibu lake tu ni kwamba pakiwepo uvunjifu wa amani hauwezi ukawepo uchaguzi. Ndio mahusiano hayo. Yaani pakivunjika amani hamna anaweza kwenda kupiga kura. Kwa hiyo ndio maana tunasisitiza iwepo amani, kwa sababu amani ndio mahusiano makubwa ya kwanza katika uchaguzi. Kwa sababu hakuna mwananchi anaweza kukubali kutoka nyumbani kwake aende sehemu ambayo hana amani, atoke sehemu ambayo hana uhakika. Kwa hiyo ni mahusiano makubwa sana na ndio kipaumbele cha kwanza kabla ya mambo mengine. Vifaa vitakuwepo, kila kitu kipo, lakini kama hakuna amani, hakuna atatoka ndani.
Okay.
Habari za asubuhi, kwa majina naitwa Zakayo Meshak, natokea Mikumi.
Salama.
Anasema anafuatilia vizuri sana kipindi chenu, nashukuru sana. Mimi Alfredi Usalanje napenda kuuliza, je, kama mtu hana kitambulisho hawezi kupiga kura? Sasa hili nafikiri ni la afisa uchaguzi
Yeah, afisa uchaguzi wa
Kabisa.
mama, si ndio?
uchaguzi. Na jana alizungumza kuhusu hicho kitu kwamba unaweza ukatumia kadi ya mpiga ya NIDA, kadi yako ya NIDA, lakini hata leseni ya udereva.
Aliongea hapa passport, hati ya kusafiria, leseni, lakini alichokisema na nimeona pia jana kwenye mitandao ya kijamii yeah.
Lakini lazima uwe tayari umeshajiandikisha kwenye daftari la mpiga kura, alizungumza hivyo.
Ndio, yeah.
Na mimi nitumie fursa hii kuambia hata wasiokuwa navyo waende, kwa sababu pale kuna msimamizi wa uchaguzi, atatoa ufafanuzi, atawapa maelekezo, watatumia njia gani ya kupata haki yao ya kimsingi.
Ndio.
Kwa hiyo wasiache hata waliopoteza, waliovisahau, aende pale, alafu kwa sababu kutakuwa na msimamizi wa uchaguzi ataelekezwa kitu cha kufanya.
Ndio. Atawaelekeza.
Sawa, sasa endelea kutuandikia ujumbe wako mfupi. Namba yetu ni 0763 74 92 86. Anasema anaitwa Hansi kutoka Arusha. Ninatakia uchaguzi mwema na ninaswali kwa nini watu wanaandamana?
Tena kwenye ile ambayo hana kitambulisho, badala ya kusubiri siku ya uchaguzi, ofisi za tume ziko wazi sasa hivi, na umeanza kubandika orodha ya majina kwenye
Ndio.
Ndio, hata mtaani kwetu kule nimeona ndio.
mbao za matangazo, na wewe mtaani kwenu umeona. Kwa hiyo ni vizuri sasa badala ya kusubiri hiyo tarehe 29 aende sasa akaangalie kwanza jina lake lipo, alafu akishakuta lipo aingie ofisini, atamkuta msimamizi pale ambaye ameshateuliwa tayari, atamuongoza kitu gani afanye.
Ndio. Okay.
Na kuna wengine hata wamejiandikishia mikoa ya mbali, lakini yuko hapa Mwanza. Baadhi yao wanakuja kuniuliza mimi nafanyaje?
Na anahitaji kupiga kura.
Kumbe sheria iko bayana, mtu aliyejiandikisha akiwa kwenye eneo jingine anatakiwa kufanya nini?
Ndio.
Wote waende pale kwa msimamizi wa uchaguzi, wa Tume Huru ya Uchaguzi atawaelekeza cha kufanya katika ofisi zote ambazo zimefunguliwa karibu kila kata.
Sawa.
Sawa, na hongera sana DC Makilagi kwa kazi nzuri. Naitwa Omari, napatikana Ruangwa. Kwa Mwenye naitwa Baraka Simsokwe kutoka Rukwa, nawatakia uchaguzi mwema. Nashukuru sana kwa ujumbe wako. Naitwa Ibraku Msusa, nipo Dar es Salaam. Hongera sana kwa kweli, mzalendo wa nchi yetu, nimekuona. Asante sana. Naitwa Tatu kutoka Kigoma. Nimemwelewa sana mama hapo, hata mimi nitapiga kura kwa sababu ni haki yangu ya kimsingi. Naitwa Emma, natokea Kahama Mwagala, natakia uchaguzi mwema, naomba Mungu aibariki Tanzania, uchaguzi ukamilike salama kabisa. Habari, naitwa Michael kutoka Dar es Salaam. Uchaguzi wa mwaka huu umekuwa na baadhi ya viashiria vya uvunjifu wa amani. Je, tuna uhakika gani juu ya usalama wetu siku ya uchaguzi?
Akisema uchaguzi wa mwaka huu umekuwa na viashiria vya uvunjifu wa amani, wapi? Maana kama ni wilaya Nyamagana, na bahati mbaya kuweka wilaya yake, kwa sababu hata mimi hatuko kisiwani,
Ndio.
Ndio.
Huyu bwana Emma unapatikana Kahama kule Mwagala.
tunafuatilia wilaya mbalimbali. Kahama tunaona kabisa shughuli zao, hatuwezi kusikia tukio kubwa. Hata hapa Nyamagana hakuna viashiria vya uvunjifu wa amani. Nataka niseme kabisa tena, uchaguzi ambao mimi naona utakwenda kufanyika kwa amani na usalama ni uchaguzi wa mwaka huu. Na nyie wenyewe mnaona hata kampeni zinavyoendelea, kila wagombea wanavyotoka, namna ambavyo wananchi wanaitikia, namna ambavyo wananchi wametulia. Sasa bakia siku 7 tu. Sasa naposema naona viashiria, pengine atusaidie, anaweza akatusaidia hata pale kuna mkuu wa wilaya ndio mwenyekiti wa kamati ya usalama hapo Kahama, hampelekee viashiria anavyoviona ili mheshimiwa mkuu wa vifanyiwe kazi.
Vifanyiwe kazi.
Na mimi hapa nipo mkuu wa wilaya Nyamagana, na tunafanya kazi kwa kushirikiana sisi wakuu wa wilaya nchi nzima. Hata mimi anaweza akanitumia hivyo viashiria nikajaribu kuwataarifu wakuu wa wilaya wenzangu kwenye wilaya husika. Namba yangu ya simu ni 07 53. Kwa yeyote yule ambaye anaona kuna viashiria.
Mama sio atakusumbua sana.
Hamna shida. 07 iko jukumu langu 0753 50 59 44.
Atakupigia sana. Watapumzika. Haya, sawa, itaje?
Popote pale ukiona kuna viashiria, umemtafuta mtu yote wa kumweleza umekosa, niko hapa, nijulisheni kwenye wilaya yangu, lakini hata wilaya zingine mimi ni madisi tunawasiliana, na hata huyo wa Kahama naweza nikamtaarifu mkuu wa wilaya kwamba eneo fulani kuna viashiria ili hatua zichukuliwe.
Tumeogopa maanake kuweka namba ya mama yetu watu watakupigia sana muda mrefu.
Kwa sababu watazamaji, kuna mwingine anaweza akawa hana taarifa, anataka tu kumsalimia
Hakuna shida, mimi niko tayari.
Anaweza kaanza kumsalimu, shikamoo mama, umeamkaje huko?
mkuu wa wilaya.
Mheshimiwa Rais alipotupa kazi alituambia sisi kazi yetu ni masaa 24. Hii simu sio wapi tu wao, hata wananchi wangu kila mtu anayo.
Sio kina Lilian wanakuwa wanazimute tu muda.
Alafu mama umemwona BJ amekuwa akimtolea mifano mimi mifano hasi, alafu yeye anachukua ile mizuri.
Kila mtu anayo. Ndio, ndio.
Haya.
Kuwa naye tu makini.
Sawa, habarini za asubuhi, naitwa Melisiana, natokea Morogoro.
Amina. Nimeona.
Ni kweli kabisa, amani ndio kila kitu, tumuombe Mwenyezi Mungu uchaguzi huu upite kwa amani. Asante sana Melisiana. Habari za asubuhi, jina langu naitwa Ibrahim, nishasoma ujumbe wako. Naitwa Mtana Boy Moshi, wilaya ya Mwanga, kata ya Kileo. Kwetu pako shwari kabisa, asante. Lakini pia hongera sana kwa maelezo yako ya busara, sio wilaya ya Nyamagana tu bali Tanzania nzima. Ndugu Mtobi ZS, hujaniambia unapatikana wapi, lakini nashukuru sana kwa ujumbe wako. Nashukuru kwa ufafanuzi mzuri sana uchaguzi. Uchaguzi ni kuanzia saa ngapi hadi saa ngapi? Nipo Mbeya. Lilian, wewe bado unakumbuka jana walisemaje?
Jana mimi bado nakumbuka jana hapa tulikuwa tuna afisa uchaguzi manispaa ya Ilemela akasema kwamba uchaguzi unaanza saa 1 kamili mpaka saa 10. Ila sasa Mtanzania wale ambao tumeshazoea kuzima moto, unasubiri saa 9 na dakika 45 ndo mnajikusanya kundi mnaenda kupiga kura.
Niende saa watu wanapungua kule.
Twende mapema jamani.
Unakuta watu wamejaa.
Unakuta watu wamejaa, sasa watu ndo wanakuwa wengi huo muda wa jioni jioni, wakati ulikuwa una nafasi ya kwenda saa 1, saa 2 pale.
Kuanzia saa 1 vinafunguliwa pale.
Na hapa kabisa niwahamasishe wananchi watoke mapema, kwa sababu shughuli zetu sisi ni nyingi hapa mjini.
Kwa hiyo kuanzia saa 1.
Kwa hiyo ukitoka mapema ukatimiza haki yako ya msingi ya katiba, afu ukaendelea na shughuli zako, unakuwa hata una deni. Kwa hiyo pia nitumie fursa hii kuhamasisha wananchi wa Nyamagana watoke mapema, vituo vitafunguliwa mapema kama ambavyo huyo msimamizi wa uchaguzi Ilemela na hata wa Nyamagana nimemsikia akisema kwamba vituo vitafunguliwa mapema kabisa.
Naam.
DC umeongea vyema sana, lakini hata migambo nidhamu ikatawale, manake huwa na miamko mikubwa sana, wanavuruga zoezi. Faustini Bushirika, napatikana Katoro, Geita.
Na hao migambo, bahati nzuri sisi wakuu wa wilaya ndio wenye vitu wa kamati za usalama, na kwa kweli wako chini yetu. Tumesikia hilo angalizo, tutazungumza nao kama wana shida yoyote, lakini kwangu mimi sijasikia, ila kwa sababu yuko Katoro nitawasiliana na mkuu wa wilaya kule ili ajaribu kuongea na hao wanaohusika.
Asante.
Nimependa sana hiyo chain ya mawasiliano hapo.
Yeah.
Kabisa kabisa.
Naitwa Baraka, nipo Morogoro, nawafuatilia vizuri sana. Mimi nawasihi tu Vijana wenzangu, twende tukapige kura, amani ndiyo maisha yetu. Mmeandika message nyingi sana. Naitwa Jennifer Kaitani kutoka Ndanda Masasi. Umeongea vizuri sana mheshimiwa, hongera sana mheshimiwa.
Sasa BJ, unaweza ukajikuta unasoma message hapo
Message nyingi sana
Amin. Amin.
mpaka saa 3:30.
alafu kipindi kikaisha. Sawa, pengine sasa tutoe nafasi kwa mama yetu Mheshimiwa Amina Makilagi, mkuu wa wilaya Nyamagana. Wito wake wa mwisho sasa kwa ujumla. Umesema mengi, lakini kwa dakika mbili walau uweze kuweka sasa msisitizo tuweze kuhitimisha mazungumzo yetu ya mazuri. Karibu.
Sawa, wito wa mwisho kabla sijamalizia, naomba nichukue nafasi hii, ndio rai yangu, kuwashukuru wananchi wa wilaya Nyamagana kwa ushirikiano wanaotoa katika kipindi chote hiki na hata kabla na sasa na hata baadaye katika kuhakikisha hali ya usalama inaimarika siku hadi siku katika wilaya yetu. Najua kuimarika kwa usalama katika wilaya yetu hatujafanya sisi peke yetu, kamati ya usalama tumeshirikiana na wananchi. Wananchi wakati mwingine wanapopata taarifa wanatujulisha, wanapopata majanga wanatutaarifu. Kwa hiyo nitumie fursa hii kuwashukuru sana kwa namna wanavyotupa ushirikiano. Lakini nitumie fursa hii pia kuwashukuru wananchi kwa namna ambavyo wamejiandaa kushiriki uchaguzi.
Ndio.
Tangu kwenye kuchukua fomu vyama vya siasa, nichukue nafasi hii tena kwa mara nyingine kuwashukuru. Wamechukua karibu vyama vyote, walivyoendesha kampeni zao kwa kipindi hiki mpaka sasa, ninawashukuru. Lakini pia nawashukuru wananchi namna ambavyo wanaitikia kwenye hiyo mikutano. Kwa hiyo mimi wito wangu katika siku 7 zilizobakia, tuendelee kuimarisha usalama katika wilaya yetu. Kila mtu atimize wajibu wake, maana swala la usalama ni mtambuka.
Ndio.
Sisi ambao ndio viongozi tuna jukumu letu, lakini na wananchi na wao wana jukumu lao. Kwa hiyo nitumie fursa hii kuwaomba wananchi wa Nyamagana katika siku 7 hizi zilizobakia, tumeshakula ng'ombe mzima, tusishindwe mkia. Wawe tayari kuimarisha usalama, na usalama unaanza na mwananchi yeye mwenyewe, na tujilinde pia kiusalama. Tusiseme tu wapo serikali. Kila mwananchi akiona kuna kiashiria chochote ambacho kinaonyesha uvunjifu wa amani, haraka sana atoe taarifa. Kule kwenye ngazi ya tawi, kwenye ngazi ya mtaa, kuna mtu anaitwa afisa mtendaji wa kata, ndio mwenyekiti wa kamati ya usalama pale. Mara moja taarifa ifike pale. Kwenye ngazi ya kata kuna kiongozi wa kamati ya usalama wilaya ambaye ni mtendaji wa kata. Kwenye tarafa kuna afisa tarafa ndio mwenyekiti wa kamati ya usalama. Kwenye wilaya nipo, na namna ambavyo mimi natenda hapa kwenye wilaya yetu tulishakubaliana, mkuu wa wilaya hana itifaki. Muda wote ukiona kuna tukio lolote la kiusalama, simu yangu iko wazi, wananchi wote mnayo, nitupieni taarifa ili tuhakikishe tunaendelea kuimarisha usalama katika wilaya yetu. Kwa hiyo kipindi hiki ambacho tunaelekea uchaguzi, ninaomba waendelee kufuatilia kampeni kwa amani na usalama. Itakapofika siku ya kufunga hizo kampeni, na tena Mwanza tumepata tunu kubwa ya baadhi ya vyama vya siasa kuja hapa, kikiwemo Chama cha Mapinduzi, watakuwa hapa CCM Kirumba. Pia nawahamasisha washiriki na vyama vingine vitakavyokuja, nimeshaona chama kingine na chenyewe kitakuwa wilaya moja huko, washiriki kusikiliza sera za kila chama. Lakini vile vile tunapoelekea siku yenyewe ya kupiga kura tarehe 29 Oktoba, wananchi wote wajitokeze kwenda kupiga kura, na wanapokwenda kwa amani na usalama. Na mimi wito wangu kwao, ninawasihi na ninawaomba wasiogope chochote. Kwa watu wanaowatisha pata kuwa na uchaguzi, kutakuwa na maandamano, mimi Nyamagana hapa sijaona mtu aliyejipanga kuandamana. Sijaona, kwa sababu ninapita sana nafuatilia, sijaona. Kwa hiyo wasije wakarubunika, wakaja watu wengine wenye nia ovu ya kutaka kuhatarisha usalama wao, waende wapige kura na waendelee na shughuli zao kama kawaida. Kwa hiyo wito wangu wajitokeze kwa wingi, wakawachague viongozi bora na sio bora viongozi.
Sawa. Mimi ni kushukuru sana Mheshimiwa Amina Makilagi, mkuu wa wilaya ya Nyamagana, kwa kuwa na sisi kwenye mjadala. Hakika umezungumza vitu vingi, tukianzia kwenye hali ya usalama na zoezi zima la uchaguzi mkuu wa Oktoba 29. Mimi ni Lilian Ruguga. Kwenye mitandao yangu ya kijamii unanipata kwa jina hilo hilo, Lilian Ruguga, kwenye mitandao yote ya kijamii. Kesho pia nayo ni siku tutakutana hapa.
Na mtazamaji, basi kwa tukishukuru sana, asante sana Mama Amina Makilagi, mkuu wa wilaya ya Nyamagana, kuja kwenye kipindi.
Asante.
Tunashukuru sana kwa yale ambayo umeyasema. Ni kazi sasa ya jamii kuyafanyia kazi.
Amen.
Na tujikumbushe tu ni kwamba Oktoba 29 ndo siku ya kupiga kura kumchagua yule ambaye unampenda katika nafasi ya udiwani, ubunge na urais. Tukwambie tu ni kwamba yani umepewa sasa, umepewa nafasi.
Kupiga kura ni haki yako ya msingi.
Yani yule ambaye unaona kwamba atakuletea maendeleo mpatie. Ambao unaona kwamba hatakuletea maendeleo usimpigie kura.
Na katika kipindi hiki cha kampeni twende tukasikilize wagombea wanaonaje sera zao.
Sawa.
Kabisa.
Basi sisi hatuna ziada katika kipindi cha Tuongee, na amani pia izingatiwe.
Naam.
Amani nimesema ni tunu pia ya taifa letu. Sasa kama kipindi kile tunadai uhuru, wakoloni walivyokuwa wagumu sana yani, alafu walivyokuwa wanatunyanyasa na kututesa wanafanya nini?
Amezungumza hapa mheshimiwa.
Lakini kipindi kile linganisha ugumu uliokuwepo kipindi kile na kipindi hiki. Kipindi kile tulipita salama kwa amani. Sasa hivi kwa nini tushindwe amani? Natamani ungekuwepo mwaka 1900 kama 59 hivi kuja na 60 uone hali ilivyokuwa kipindi kile.
Kila kitu kinawezekana.
Kina Mwalimu Nyerere walivyopambana.
Una uhakika gani kama sikuwepo?
Asante mtazamaji, basi kwa niaba ya Jovin pamoja na Paul Masai, Lilian na Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, jina langu ni Bernard James BJ. Asante na tukutakie asubuhi njema.